Niseme nimefarijika kwa mapokezi yenu haya vijana wenzangu, na kama ambavyo inafahamu ama inafahamika, sisi mwakani tuna uchaguzi, chama chetu sote hapa tuko tunafahamu. Lakini pia niwakumbusheni mwaka 2020, kama nitakuwa sawa sawa mtanikumbusha, maana Msimulia na wewe ulikuwepo, Ali ulikuwepo na wengine wote tulikuwepo, kwamba vijana wa tawi hili ama shina hili la Mtongani B mlijikusanya kwa umoja wenu, mkasema mnakipenda Chama cha Mapinduzi, lakini mnakuwa kama mmesahaulika au kama mmesuswa. Kwa hiyo mlikuwa mnahitaji kupata amsha amsha, mnahitaji kuzindua shina lenu, na mkaniomba nikawe mgeni rasmi kwa ajili ya uzinduzi huo. Tulikuja hapa na ndugu yangu Msimulia, kipindi kile ndo akiwa mwenezi wa kata yetu, tukafanya uzinduzi wa kijiwe chetu hichi au wa shina letu hili. Niwapongeze, naona mpaka leo bado liko vizuri. CCM oye!
Oye.
Lakini kipindi kile mlinisomea risala, na katika yale mliyoyasoma ama mliyoyasema, mlisema nyinyi ni vijana wa CCM, nyinyi ni vijana wa Samia ambao kimsingi hamtaki kujibweteka, ambao kimsingi mnataka kufukuzia fursa za uchumi. Ukiangalia Kibaha yetu ndiyo inajengeka saizi, ndio majumba yanajengeka. Kwa hiyo kama shina hili mkakaa mkaangalia mkasema sisi tukipata kuwezeshwa kwenye mradi wa kufyatua tofali tunaamini tutakuwa tumejiwezesha, ama tunaamini mtakuwa mmesaidika, kwamba mpate mashine mfyatue tofali, kwa sababu majengo mengi yanajengwa ili mpate kuuza tofali. Na mimi niliunga mkono hoja yenu, kwa sababu wakati nakuja kuzindua hili shina kulikuwa kuna maeneo kadhaa ambayo nimetoa ahadi ya tofali. Kwa hiyo nikasema hii itakuwa uchumi shirikishi, kwamba nyinyi nikiwezesha jambo lenu wa kuwakabidhi mashine ya kufyatulia tofali. Kwa hiyo na kule ambapo nilipotoa ahadi ya tofali, kwa hiyo nikitaka tofali mimi nakuja kuchukua kwenu, na niliwaambia mkianza zile za kwanza mteja wenu nitakuwa ni mimi. CCM oye! Leo nimeweza kufanikiwa kupata mashine ambayo kimsingi nilisema mwende mkaitafute nyinyi wenyewe kwa kadri mtakavyoiona inafaa, kwa sababu sikutaka kuingia mimi katika hilo ili baadaye mniambie mbona mbunge viti maalum umetuletea mashine imekaa hivi ama imekaa vile. Kwa hiyo nilitaka muingie wenyewe mkatafute, na mmeenda mmetafuta, mmeniambia mheshimiwa mbunge mashine hii hapa, mkanihakikishia kwamba mtafanya kazi ya ufyatuaji tofali, na mimi niseme ndiyo nitakayekuwa mteja wenu. Kuna watu waliniomba niwawezeshe vifaa vya namna hii, katika maana kufungua kitu cha namna hii kitega uchumi kiweze kuwasaidia, nikawezesha. Na pale nilipowaambia nahitaji tofali, hawakuwa na tofali hata moja. Kwa hiyo mliniomba hilo, mliniomba ulezi jua hilo, na mimi niliwakubalia kwamba nyinyi ni vijana wenzangu na mimi mbunge wenu bado niko kijana. Itakuwa ajabu sana nikisema nafanya nini, nakataa kuwa mlezi wa shina lenu. Kwa hiyo leo hii nimewaletea hii mashine, zoezi likaanze mara moja, na mimi nina uhitaji wa tofali. Kuna sehemu kadha wa kadha ambapo nimetoa ahadi ya kupeleka tofali, ahadi ya mchanga, ahadi ya simenti. Kwa hiyo mimi niseme mteja wenu wa tofali, wala msihangaike kwamba mkifyatua tofali kesho mteja atapatikana wapi. CCM oye!
Oye.
Kwa sababu kuna mahala ambapo tayari tofali zinawasubiri nyinyi. Kwa mimi ahadi yangu nimetekeleza ama nimetimiza. Sasa ni kazi kwenu kuonyesha sasa na nyinyi mtimize hiyo ahadi ya kuanza zoezi la ufyatuaji wa tofali ili tuweze kufanya nini, kuzipeleka mahala ambapo kunahitajika. Nyinyi ni vijana wa CCM makini ambao mimi huwa nawaamini. Nimewaona kwenye chaguzi kadha wa kadha kwa namna mnavyopambana kukitafutia chama. Kwa hiyo haiwezekani mlete haja ama hoja juu yenu vijana afu tukapuuza. Sisi tunafahamu, na mimi mwenyewe nimeanzia umoja wa vijana. Tunajua kwamba UVCCM ni tanuli la kuoka vijana, la kuoka viongozi, lakini vijana ndiyo jeuri ya Chama cha Mapinduzi. Tunaitegemea sana sana jumuiya yenu ya vijana. Na sasa hivi tunatakiwa kuwa tayari. Mheshimiwa Rais mwenyekiti wetu tayari ameshatoa ruksa, kibali kuanza mikutano ya hadhara. Kwa hiyo tunatakiwa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao sisi ndo ni Green Guard kwa nature ya chama chetu, sasa tuwe wale vijana ambao vijana shupavu, vijana makini ambao kimsingi litakapoanza jalamba la kupanda majukwaani tuongee hoja na haja. Matusi tuwaachie wenzetu. Sisi tuongee hoja Na haja na tunayo mengi ya kuongea. Mheshimiwa Rais wetu amefanya mengi mno kwenye mkoa wetu wa Pwani, kwenye jimbo letu, kwenye wilaya yetu, kwenye halmashauri yetu ya Kibaha. Kwa hiyo tunavyo vingi, na mimi niseme tunaisubiri hiyo mikutano. Tunaisubiri hiyo mikutano kwa sababu tunajua tuna jeshi la vijana, lakini utekelezaji wa ilani uliofanywa na mwenyekiti wetu na rais wetu, tuna mengi ya kuzungumza, miradi ya maendeleo iliyoletwa na CCM ni chama ambacho kinasemezana. Vijana mkisema UWT tuna support, chama kina support. Kwa hiyo mimi nataka niombe sana kwamba hili jambo ambalo tunalifanya kwa nia njema, kwa dhamira njema, liende likaanze. Ninaamini tutaweza kuwa tumejitengenezea kitega uchumi, na safari ni hatua, kwamba endapo tumeanza, mimi nataka kuona, kwa sababu mimi nafahamu wakati mwingine vijana, unajua vijana maji ya moto, tunakuwaga tuko less. Kwa hiyo mimi nataka nione kama mmeanza, kama mlezi wenu, nitaendelea kuwalea kwenye namna iliyokuwa njema kabisa. Lakini niseme mkiwa mnaenda mnasuasua, kama mnavyofahamu vijana ni wengi, UWT wanatuhitaji, wazazi wanatuhitaji. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mkienda kwa pia kata ni nyingi, kwa mkoa mzima nina kata 135. Lakini mbunge wa kijana ndo mie. Hakuna tena mbunge kijana mwingine. Kwa hiyo mimi hata kesho vijana wa Kibiti wakiniita mimi nimo. Wakwala akiniita nimo. Kibaha mjini wakiniita nimo. Kwa sasa yule anayefanya, anasema chanda chema huvikwa pete. Yule anayefanya ikaridhisha ikapendeza ndio huyo atakayefanya nini, atakayeongezewa. Hata kule halmashauri ndio tunafanya hivyo, ukichukua mkopo ukirudisha unaongezewa. Kwa hiyo kazi ni kwenu. Mimi la kwangu namshukuru Mungu nimeweza kulitimiza. Twendeni tukafanye kazi, twendeni tukajiandae. Mwakani tuna uchaguzi wa vijiji na vitongoji, bado tunahitaji vijiji vyote na vitongoji viwe chini ya CCM. CCM oye!